Heyo hiyo, mambo vipi mfuatiliaji wetu mpendwa kabisa wa Fety Media, nichukue nafasi hii kukushukuru tu kwa ambaye uko na sisi saa hii hapa Fety Media, na kwa ambaye bado hujasubscribe channel Fety Media, usubscribe na kutani on notification uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu pale tunapokuwa tunaletea hapa Fety Media. Na ni kukaribishe kwa wewe ambaye ndio siku yako ya kwanza kabisa unajoin na sisi Fety Media, una view video kutoka Fety Media. Mara yako ya kwanza niseme Fety Media napenda wageni kama nyinyi, karibuni sana. Na kitu cha msingi cha kufanya ni kile kile, kusubscribe na kutani on notifications, share links kwa mashikaji, ndugu jamaa na marafiki wapate kujua ni kipi ambacho kinakuwa kina going on huku Fety Media. Bana, nisichoshe sana, na kama nilivyokuahidi siku zilizopita hapo kwamba tutakuja na surprise kubwa sana baada ya Pasaka kupita. We are still katika season ya Pasaka, lakini Pasaka yenyewe hasa ishapita, na nilikuahidi kwamba tutakuwa na promise kubwa sana sisi kama Fety Media kwa ajili ya kukuhabarisha, kukuburudisha wewe mfuatiliaji wetu wa Fety Media. Kuna habari kubwa ambayo imetrend kiukweli na imekonga mioyo ya watu wengi na pengine imeshtusha mioyo ya watu wengi baada ya mama mzazi wa msanii kutoka South Africa, namzungumzia Lapa Costa Titch, ambaye alikuwa amefariki kama sio mwezi uliopita basi mwezi huu mwanzoni. Alright. Kwa hiyo kuna jambo kubwa sana ambalo mama huyu amefunguka kutokana na msiba, kutokana na kifo cha mwanaye mpendwa Costa Titch. Ni yapi hayo? Cha msingi tufuatana nasi ili kwenda kuyajua mengi kuhusiana na habari hiyo kutoka huko South Africa. As you know, hatuko kwa ajili ya kuletea habari za Tanzania tu, bali tunakuwa tunakuchanganyia kutoka South Africa, kutoka magharibi ya Afrika, kutoka everywhere in Africa na hata nje kiujumla. Tunakuwa tunakuletea katika lugha yetu kabisa adhimu ya Kiswahili ili kupate kuelewa zaidi kuhusiana na hicho ambacho kinakuwa kinaendelea nchi jirani. Huwa si wake peke yangu, always nakuwa na mwenzangu ambaye tunakwenda kudiscuss issue nzima ya mama huyu kufunguka mazito kuhusiana na kifo kilichotokea cha mtoto wake mpendwa Costa Titch. So kitu cha msingi tufuatana nasi mpaka pale tamati tutakuwa tunakuaga kabisa, na as you know kuna surprise kubwa kubwa sana after this habari hapa. Surprise yenyewe ni surprise ya Pasaka. Bro, mambo vipi?
Poa poa, vipi?
Kwa mpenzi wetu wa kitambo au mwingine ndio amejiunga na sisi hapa soon, unamwambia nini na pia ujitambulishe, unaitwa nani?
Okay, mimi naitwa J Austin na cha kuambia tu ni kwamba wa subscribe kwa sababu ndani ya msimu wa Pasaka kuna mambo mengi sana ambayo tutakuwa tunawaletea hapa hapa Fety Media. Msimu wa Pasaka pamoja na msimu wa Ramadhani watajipatia vitu vingi sana wenyewe mpaka watafurahi. Lakini kikubwa tu niwakumbushe kusubscribe, watabonyeza maandishi mekundu hapo chini na pia kuungana na sisi mwanzo mpaka mwisho wa habari, kwa sababu watakuwa wanajipatia vitu vingi sana. Kuna mwingine waga amalizi habari mpaka mwisho afu anakuja na comment, anakuwa haelewi kiundani hii imekuwaje. Ushaona? Kikubwa tu ni kusikiliza habari mpaka mwisho, usiskip. Utapata new knowledge. Wazungu wanasema hivyo. Yeah.
Basi mimi sikukimbize mchaka mchaka sana. I mean, hata wewe unanisikiliza umeelewa kile kitu ambacho ndugu yangu amekiongea, lakini all in all tukutane katika habari hii ambayo tunakwenda kuizungumzia saa hii. Bana, ndugu yangu, kwanza unamzungumziaje mziki wa South Africa wa Amapiano ambao umeingia Tanzania sasa hivi tuna kama like mwaka toka uingie?
Yeah, mziki wa Amapiano kwanza ni mziki wa vibe, ni mziki ambao studio, yani ukiwa club ni mziki ambao unawapa burudani wengi sana. Sio wengi, hata mwenyewe waga unanipa burudani sana. Na naweza nikasema ni Wasauzi wanajitahidi sana kubuni miziki, japokuwa ni mziki ambao ukija kwa huku Bongo unakuwa unapendwa sana, unakuwa na aibu Bongo Flava, ila ni mziki mzuri sana kwa maklabu, sio kwa kusikiliza. Yeah.
Tukiwa katika upande huo huo wa South Africa bana, miezi mingapi huko nyuma, kama minne, kama mitatu, kama miwili hivi iliyopita, kulikuwa na kifo kilichotikisa sana na kilichoumiza watu wengi sana. Kwanza tukianzia nchini mwake pale South Africa na pia hata Afrika kwa ujumla. Ni kifo cha msanii pendwa kabisa wa mziki wa rap, lakini pia ambaye alikuwa anafanya na mapiano humo humo, alikuwa na rap na nani hivyo hivyo. Namzungumzia hapa marehemu Costa Titch. Kwanza ningependa kujua unamzungumziaje msanii huyu kabla ya kifo chake na hata baada ya kifo chake.
Kwanza Costa Titch alikuja vizuri sana, ni msanii ambaye yani ametoka na jina kubwa. Si unajua yani hajahasu sana kwanza kulitafuta jina si nini na hivi, watu wawili watatu wamjua, hii ghafla tu yani huyu hapa, kwa sababu yule inaonekana kabisa alikaa akausoma muziki wa mapiano anataka nini, afu ukizingatia yule alikuwa ni dancer. Kwa hiyo Yani anafanya muziki wa mapiano wa hip hop. Unajua alikuwa anaimba hip hop yule jamaa.
Yep.
Lakini anakubalika na sehemu zote kwa sababu ya vile jinsi anavyovifanya. Wana hip hop wanamkubali, ambao sio wana hip hop wanamkubali. Mwenyewe alikuwa anamkubali sana kwa sababu anajua anaimba, anatembea na biti na anacheza, yani anakupa kila raha yani. Yeah, yani kifo chake mwenyewe yani binafsi yani kimeniuma sana kwa sababu ni msanii ambaye alikuwa anahitajika sana katika upande wa mapiano ili aipeperushe bendera ya Kiafrika na imani aishaenda hadi mpaka worldwide kwa sababu tunaona kina Akon walikuja waliwekeza, sio kitu kidogo ujue. Yeah, ni msanii ambaye ana nyimbo chache lakini amepata nafasi ya kupata management kubwa sana. Yeah.
Na bana, kwa upande huo huo, baada ya kifo chake kutokea bana, kulikuwa na mengi ambayo yalizuka kama unavyojua binadamu, siwezi nikazungumzia Bongo tu, maana hizi limeanza kutokea kwa South Africa mpaka kufika Bongo. Binadamu wakosagi ya kusema. Umeona kifo kilitokea, kuna mambo mengi mengi sana, lakini kwa upande wake huyu ilikuwa kidogo, kwa sababu alikuwa ni mwanamuziki na huwa ishauze kama wanamuziki sometimes wakifiaga mastejini, pengine ndo masuala ya kutia na sumu kwenye mic na nini na nini, kwa maybe ndo ilikuwa ni sosi ya kifo chake, mambo ambayo yanasemekana. Na tukaona pia familia baadaye kaja kuimprove kile kifo, kweli Costa Titch amefariki kwa kupitia akaunti ya Costa Titch ya IG, ikathibitisha kabisa kama Costa Titch amefariki na nini na nini, na sosi ya yote inavyoonekana nini ni ugonjwa wa kifafa. Lakini hivi karibuni hapa tumeona posti ya mama Costa Titch ambaye ametumia akaunti ile ile ambayo ilikuwa imethibitisha kifo cha Costa Titch ya IG, kuandika ujumbe mzito sana ya kwamba mwanangu, nakuahidi kamwe sitopumzika mpaka nijue kipi ambacho kiwa kimekutokea kuhusiana na swala zima la kifo chako. Watu tumekuwa matatani kutokana na posti ambayo posti mama yetu kuhusiana kwamba kamwe hatopumzika yeye mpaka atakapojua kipi ambacho kimesababisha kifo cha mwanae. Ili hali muda huo huo walitumia akaunti hiyo hiyo kuimprove kama amefariki na source inaonekana ilikuwa ni kifafa. Watu wamekuja na kuuliza ni kwa nini mama ameibuka tena kuleta masuala kama haya.
Sijajua yani shida ni nini kwa sababu hata mwenyewe mara ya kwanza nilivyoona post yake kwamba amekufa na ugonjwa fulani, ushaona. Na ukizingatia kifafa ni ugonjwa wa kudondoka na yule alidondoka ya akiwa stejini na ndo vile sasa sijajua kwa nini tena ameibuka na kuanza kusema mambo kama hayo, ama yeye mwenyewe kuna vitu ameanza kuvihisi vya upande wa pili ambavyo havionekani kibinadamu, unajua zile.
Sure.
Ya kuna mambo mengi sana duniani. Yeah.
Lakini pia nilisikia kwamba Costa Titch amezikwa, lakini bila kunani kuwa inform watu kwamba atazikwa nini na nini na nini, lakini tunasikia ashazikwa tayari. Pia na hilo wanalizungumziaje? Au pengine ndio walikuwa wanataka wafanye mazishi ndugu yao apumzike mara pema, enzeni wao waendelee na kutaka kujua kifo, sosi ya kifo cha mwanao Harisi.
Yeah, hivyo vyote vinawezekana na kusema kweli hiyo kwanza ni mtu mkubwa, lakini ilipaswa yani kila kitu kiwe private, ushaona. Ya kwenye maziko private siku fulani tu tunamuaga ili watu, unajua kuna watu wanamkubali sana, wapate ile nafasi na yenyewe ya kwenda kumuaga. Ila sijajua labda kwa upande wa huko South pengine labda walikuwa wanatangaza, ushaona. Yeah, yule ni msanii mkubwa sana na ana mafansi wengi ambao wanampenda. Sio South tu, mpaka huku, yani dunia nzima anakubalika yule jamaa. Mungu amlaze.
Okay. Lakini watu wanasema ingekuwa kibongobongo hapa mama angechukuliwa kwa upande mwingine, pengine anatafuta kiki na yeye ni jinsi gani naye apate kutoka, watu wapate kumjua na nini.
Mamake haimbi. Ushaona mamake ametoa nyimbo?
You never know, pengine labda kuna kitu ambacho anakiandaa.
Hapana bwana, alikuwa anahitaji hivyo basi tangia hata kipindi kile yupo mwanae basi alikuwa anatafuta takiki. Mamake alikuwa sio mtu wa mitandao. Na ukiangalia hapa ameposti picha ambayo yupo naye hii moja, angekuwa anatafuta kitu basi anataka ajulikane, angekuwa na kama picha mengi sana kwake, kwa sababu ile akaunti ina watu wakubwa inafuatiliwa, ushaona. Yeah.
Lakini pia kuna watu ambao wameibuka ni kama ka jokes fulani hivi. What if ndo tunakuja kusikia Costa Titch hajafariki na hiyo akaunti yeye ndo anaiendesha na hizo posti yeye anaposti. Mashabiki mtakuwa katika hali gani?
Hiyo haiwezi kutokea. Ila ikiwa hivyo mbona kitu cha kwanza tutafurahi kwa sababu bado yupo hai. Tutafurahi kwa sababu
Mlikuwa mnampenda.
ya tunamkubali. Ila kitu cha pili kuna yani
Atakuwa amewadisappoint kwa namna moja au nyingine.
ya kwa sababu atakuwa amekufuru. Yeah.
Basi mimi nikushukuru sana kwa hayo machache ambayo tumia jitahidi Kuyazungumzia kiundani kabisa, and I hope mtu ambaye alikuwa amejoin na sisi toka hapo mwanzo mpaka sasa amepata kuunderstand kile kitu ambacho tulikuwa tunazungumzia na amepata kuunderstand ile habari ya Mama Costa Titch. Fety Media, better for life. Asante.